Karibu sana kwenye channel Chisa TV Online ambapo leo utakwenda kusikiliza simulizi iitwayo Baa Katikati ya Jiji. Hii ni sehemu ya tatu. Tutaendelea na simulizi hii ambayo imeandikwa na mwandishi mashuhuri Nyemo Chilongani na kusomwa na msomaji, msimuliaji Sharif Hamadi wa Songea. Kama hukuweza kusoma sehemu ya kwanza na ya pili, hujachelewa na wala hujapitwa, bali utakwenda nyuma ambapo hapo utapata video zote za simulizi ambazo tumeziweka na utasikiliza sehemu ya kwanza na ya pili, kisha utakuja kuendelea na sehemu hii ya tatu. Karibu sana, tuwe pamoja. Majira ya saa 6:35 usiku. Lengo kubwa la Hamza lilikuwa ni kunywa na kuondoa mawazo yaliyokuwa kichwani mwake. Lakini kitu cha ajabu kabisa, mawazo ya kutoka. Na mbaya zaidi, hata kulewa kulewa kabisa. Alipoona amekunywa vya kutosha, akainuka na kuanza kumwambia mhudumu kwamba alihitaji kwenda chooni, kwani alihisi akiwa amebanwa na haja ndogo. Hivyo vitu utaviweza kweli? Aliuliza mhudumu huku akimwangalia Hamza. Nadhani nitaweza. Hakuna baa yenye choo kisafi, alisema Hamza huku akiachia tabasamu pana. Mhudumu akamwambia mahali kulipokuwa na choo. Akainuka na kuanza kuelekea huko. Hakuyumba kuonyesha amelewa, japokuwa muda huo alitamani sana kuonekana akiyumba kama walivyo wengine waliozidiwa na pombe kali. Alipofikia mlango akaufungua na kuingia ndani. Humo kulikuwa na bafu, choo. Akafungua mlango wa choo na kuanza kujisaidia huku akiangalia juu, kwani bado kichwa chake kilikuwa na mawazo rukuki. Alipomaliza akafunga zipu. Alipotaka kuondoka tu, akaona miguu ya mtu ikiwa chini kama mtu aliyekuwa amelala usingizi mnono. Ilionekana miguu tu na mwili mzima ulikuwa bafuni. Alishtuka kidogo, alianza kuingiwa na hofu, lakini akahisi hakutakiwa kuwa na hofu yoyote ile, kwa sababu lilikuwa jambo la kawaida kuwaona walevi wakiwa wamezidiwa na pombe na kulala chooni ama bafuni. Akaanza kuipiga miguu hiyo. Oya we jamaa, oya we jamaa, aliita huku akipiga teke kama kumshtua, lakini mchizi hakushtuka. Alipoona kimya, hakutaka kudili naye sana, akaachana naye na kutaka kutoka chooni humo. Alipofika kama hatua mbili hivi, akahisi si jambo jema kumwacha mtu yule akiwa amelala bafuni. Haikuwa picha nzuri, hata kama alikunywa pombe na kulewa, lakini alikuwa na jukumu la kumchukua na kumpeleka nje. Akamrudia na kuanza kumwangalia. Aliposimama usawa naye na kumwangalia mwili mzima, ndipo akagundua mwanaume huyo alikuwa ameuawa kwa kuchomwa na kisu, na hicho kisu kilikuwa pembeni. Kifuani kulitapakaa damu. Shati lake jeupe lilibadilika rangi na kuwa jekundu kutokana na damu zilizokuwa zimemtoka. Alishtuka mno, hakuamini kuona kitu kama kile, hasa katika eneo kama hilo. Akapiga magoti na kuanza kumwangalia mtu huyo. Hakumuona vizuri usoni, lakini kwa jinsi damu ilivyoonekana, ilionyesha kabisa aliuawa kwa kuchomwa kisu ndani ya saa moja, kwani damu haikuganda kabisa. Ameuawa tena si muda mrefu. Nani amefanya mauaji haya? Alijiuliza huku akiendelea kuiangalia maiti ile. Aliyemuua atakuwa humu baa ama? Msubiri kwanza, nitajua ni nani yupo nyuma ya mauaji, alijisemea. Akasimama na kutoka kuelekea nje ya choo kile. Hakutaka kuonekana kama mtu aliyegundua kitu fulani kule alipotoka. Watu wote waliokuwa hapo baa waliendelea kupiga stori zao kama kawaida. Walionekana kutokujua kilichokuwa kimeendelea chooni kule. Hamza akapiga hatua mpaka kwa mhudumu na kukaa tena katika kiti kile kirefu na kumwangalia. Akamwambia muongezee pombe nyingine, kwani zile zilizokuwa amemwekea hazikumfanya kulewa hata kidogo. Bado network haijapotea. Hebu niongeze mizinga mingine, alisema Hamza. Akawekewa pombe nyingine na kuanza kunywa. Hivi niliishia wapi vile? Aliuliza. Alionekana kusahau kabisa. Uliishia pale ushauri kuwapa taarifa michepuko kabla kwenda kwao, alijibu Hamza. Ya. Sasa unapoona kabisa una kamchepuko kako, hebu jitahidi kuwa makini. Michepuko si ya kuiamini kabisa. Unajua wakati mwingine inakuhitaji kwa sababu kuna baridi, alafu wewe upo na mkeo. Yeye anachokifanya anamchukua jamaa fulani na kumridhisha, alisema Hamza huku akiendelea kunywa taratibu. Kwa hiyo tukubaliane kwamba michepuko yetu nayo ina michepuko, alisema mhudumu. Ndiyo, inawezekana wewe ukawa na mchepuko, alafu huo mchepuko unaona kuona wewe ndio mchepuko, yaani ana jamaa yake. Kwa maana hiyo inawezekana hata wewe ulikuwa mchepuko. Kwa huo mchepuko wako nani, Zubeda? Ndiyo, inawezekana. Alafu kama inaniingia akilini hivi, alisema Hamza. Akaacha kunywa pombe na kumwangalia vizuri mhudumu. Basi utakiwa kukasirika, inawezekana ulikuwa unamuibia jamaa, alisema mhudumu, lakini kile chumba nilimpangia mimi. Haijalishi bro, ulifanya hivyo alafu akamwambia mchumba wake kwamba alipanga kwa pesa zake. Inawezekana kweli? Kwani wewe hujui kama hao ni wanawake? Wakati mwingine ni wajanja zaidi yetu. Ila kweli.
Waliendelea kuzungumza kama marafiki. Muda wote Hamza alikuwa akifikiria ni kwa namna gani alihitaji kuanza kumuuliza mhudumu juu ya ile maiti iliyokuwa mule chooni. Walizungumza kwa dakika 35 hivi, na hapo ndipo Hamza akaanza kumuuliza kuhusu kile alichokiona chooni. Oya mhudumu, hivi unajua kuna kitu kimetokea chooni? Aliuliza Hamza. Kitu gani? Choo cha wapi? Huko kwa mchepuko au? No, achana na habari za mchepuko, namaanisha choo hiki. Hiki cha hapa? Ndio. Kuna kitu gani? Maiti. Maiti? Ya, kuna maiti, kuna mtu ameuawa kwa kuchomwa visu. Hebu subiri kwanza. Unamaanisha choo hiki? Aliuliza mhudumu. Alionekana kupanic. Akataka kukurupuka kwenda huko chooni kujionea, akashikwa mkono. Hutakiwi kupanic bro. Hebu tulia kwanza, alisema Hamza. Kwa jinsi alivyoshikwa mkono, alizidi kupata uhakika kwamba huyu jamaa alikuwa mtu wa mazoezi, kwani mkono ulikomaa vilivyo. Kwenye suala kama hili hutakiwi kurupuka, alisema Hamza. Mhudumu akaanza kutoka na kijasho. Maiti? Maiti ya nani? Aliuliza mhudumu huku akionekana kuweweseka. Mimi na wewe hatujui. Wakati nikiingia ndani ya ibaa kulikuwa na wateja ngapi? Aliuliza Hamza. Watano, alijibu mhudumu kwa kutetemeka. Kitendo cha kwamba chooni kulikuwa na maiti kilimfanya kukosa amani kabisa. Na ukiangalia kuna wateja ngapi wamebaki? Aliuliza Hamza kwa sauti ya chini. Haraka sana mhudumu akaanza kuangalia. Wapo watano bro. Oh, vizuri. Kabla mimi kuingia hapa kulikuwa na mteja yoyote ambaye alikuja na kuondoka? Hapana bro. Kwa maana hiyo muuaji atakuwa ndani ya ibaa, si ndio? Aliguna. Hebu watazame. Wanatuangalia? Hapana bro. Wanaendelea na mambo yao, si ndio? Ya. Ulipofungua baa ulikwenda chooni kuangalia? Ya, nilikwenda kuangalia bro. Ulimkuta mtu yoyote? Hapana. Na maiti je? Hapana. Hamza kakaa kimya. Alimwangalia mhudumu usoni, alihitaji kupata uhakika juu ya kile alichokuwa akimuuliza. Wakati huo hali ya hewa ilibadilika. Hapakuwa na masuala ya mchepuko tena. Hali ikabadilika kutoka kwa mchepuko mpaka kwa maiti ile iliyokuwa chooni. Ilikuwa ni ya nani? Na ni nani ambaye alifanya mauaji hayo? Muuaji yuko hapa hapa, alisema Hamza. Ila unahisi ameuawa au amekufa kuteleza chooni? Aliuliza mhudumu. Ameuawa, amechomwa visu. Mhudumu akabaki kimya. Yeye mwenyewe alionekana kutokujua kilichokuwa kiendelea mahali hapo. Kabla hajasema kitu kingine, Hamza akatoa bastola na kuiweka mezani. Mhudumu alipoiona tu akashtuka. Hakuamini kuona silaha hiyo mbele yake. Usiogope wala usitetemeke, alisema Hamza. Sawa bro, haina shida.